Ni siku ya pili katika maonesho ya sayansi na teknolojia ambayo yamehusisha wabunifu mbalimbali, na hivi leo tuko hapa katika banda la taasisi ya Najali Pad ambao wao wamekuja na ubunifu wao wa kutengeneza pedi kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wakati wa hedhi, na tutawasikiliza pedi yao ina tofauti gani na pedi zingine, lakini ni kwa namna gani wameweza kuigusa jamii. Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Emiliana John Farayo, ni Strategic Branding and Partnership Officer katika Najali Pad. Najali ni wabunifu wa taulo za kike kutoka Najali. Sisi tunajihusisha na uzalishaji wa taulo za kike ambazo zimemlenga mtoto wa kike na zimewalenga mabinti na wanawake. Pedi zetu ni nzuri, zimetengenezwa kwa kitambaa na material yake ni mazuri pia kama unavyoona ndugu mtangazaji. Lakini pia zipo kwa ajili ya kupunguza gharama kwa mtoto wa kike, ambapo akinunua hii hapa anaweza akaitumia ndani ya miezi 10, then baada ya hapo ndo anaweza akaacha kuitumia. Lakini pia tumelenga katika kusolve changamoto mbalimbali za kiafya. Kama tunavyoona siku hizi kumekuwa na changamoto nyingi za kiafya, kwa kuwa tunaumwa PID, fungus, UTI, lakini kutokana na material haya inaweza kumsaidia mtoto wa kike kuweza kuepukana na magonjwa hayo, kwa sababu product hii haitengenezwi na kemikali yoyote. Kwa nini Najali? Ni pedi nzuri ambazo zinaweza zikamsaidia mtoto wa kike kuweza kuwa free na kufeel comfortable akiwa katika mazingira yoyote. Ukitaka pedi zetu unaweza ukatufuata kiwandani kwetu Vingunguti, then tukakupatia.
Najali Pads ambao wao wamejikita kuhakikisha kwamba wanaondoa changamoto ya ukosefu wa hedhi salama kwa wanawake na mabinti Tanzania. Watembelee katika tovuti yao ya Najali Pads, lakini pia unaweza kuwapigia simu kwa 0768 361707 ili kuweza kupata pads za Najali. Na umeambiwa kwamba pedi hizi zinaweza kutumika kwa kipindi cha mwezi mmoja mpaka miezi 7, na inaweza kumpunguzia binti na mwanamke gharama kubwa sana ya kuweza kununua pads kila mwezi.